Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi kweli kweli, baada ya mwanadada Mange Kimambi kuweza kuandika mambo mazito kweli kweli kwenda kwa Elizabeth Michael baada ya Elizabeth Michael kuita gari ya Hamisa Mobetto Range Rover Velar kuwa ni mabati tu yale. Wenyewe Elizabeth Michael anadai yuko bize kununua ardhi na sio magari. Sasa hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba huyu naye, yani hiko kijumba cha kujengewa na Captain Komba ndo ana flex nacho hadi leo. Yani Lulu angejua kuwa kila anapotaja ardhi wenzie tunachokiona ni kitoto under age kinapapasa tumbo la Komba, angekuwa hasemi. Yani akiongelea ardhi mtu anaweza sema ana majumba au ana apartment, kumbe ni kajumba ka Captain Komba ndo ana flex nacho hadi leo 2023. Siku Hamisa akiposti mjengo wake na hisi atasema tukamgugo mbinguni, sio ardhi tena. Anasema si mnajua watu wa design hii wanavyojua kusogeza goal posts zao. Anasema ngojeni siku Hamisa tupostie jumba lake, utasikia wanadhani kila mtu anapenda material things, sisi wengine mkatugugo mbinguni. Yaani kajibu kwa hasira hadi mtu kabisa unaona jinsi gani alivyoumia rohoni. Ila ni lazima aumie, maana kaolewa na MD, ila anachoambulia ni J, ni kuishi, lakini alikuwa anamaanisha hapa kwamba alichoambulia ni kuishi. Sasa maandika NJ, ni kuishi kwenye nyumba yake. Jamaa sio boya. Yaani Majizo na Diamond Platnumz utasema baba mmoja mama mmoja. Mwanamke ataenjoy tu akiwa nao, ila chamana anachokufanyia hakuna. Yaani wale wanaume wawili ni wakuogopa kama ukoma. Mwanamke utakula good time, utazalishwa, utaishi naye kwenye jumba lake, ila siku vikiisha utajikuta kimaisha uko pale pale ulipokuwa siku umekutana naye. So Lulu ana stress akiwaona wenzie walio nje wanasonga, yeye baada ya miaka 10 ana na ushee akiwa na Majizo, alichoongeza katika maisha yake ni kiduka na changuo na sajali ya dola 2000 India, lazima povu limtoke. Amesema Beto, be careful kwa wivu huu, huyu hachelewi kukuumizia mtoto na vile ndo roho ya baba yake, kuwa makini kwa kweli. Akasema hii posti inafutwa. Comment za waja ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndoa imemshinda, yuko Marekani anahangaika, kwamba huyu ndoa imemshinda, yuko Marekani anahangaika na ya Tanzania. Mbona Watanzania wengi wapo huko hawahangaiki na umbea wa Tanzania? Anatamani wote ndoa ziwashinde kama yeye. Muulize anamchukia Lulu kwa sababu gani? Manake huyu amemchamba Mange Kimambi. Huyu akaja akasema yani Mange ana shida kwelikweli, kuliko afuatilia yake anafuatilia ya Lulu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mange yeye amedate na watu wa maana wa wapi, hebu atupostie kama sio mabodaboda tu. Mwingine pia akaja akasema ila Mange Kimambi, Lulu anakuumizaga kichwa sana. Kwa hiyo wewe unaona ni sawa kabisa mtu aposti mtoto wake watu waende kukomenti mambo ya renji. Yakaja akasema ila sasa akajibu kwa uchungu sana kama akamwambia Hamisa vile. Kwa sasa kwamba kwa nini asimjibu aliyekuwa anamwataki? Sasa kwa nini amuumize roho mtu mwingine? Mwingine pia akaja akasema kwa mujibu wa hilo barua lake alilojibu ni wazi kabisa kwamba kaumia Hamisa Mobetto kupata hilo gari. Kwa sababu kwamba sometimes watu bwana ni wachonganishe sana. Sasa mtu kaposti mtoto wake, wewe unaenda kucomment range ya Hamisa Mobetto inakutoa roho. Anasema kwamba saa nyingine watu wa Insta sijui tumechanganyikiwa nini. Kwa sababu kwamba kama uko single siangalia status zangu. Akaja akasema ila Hamisa Mobetto anajua kutoka na wanaume tofauti tofauti yani katoka na wanaume mpaka unaona radha zao zinafanana na wengi hawakumbuki. Kwa sababu kwamba huyu hadi sasa hivi tunaweza sema kwenye ndoa yake kuna matatizo kisa Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba yani Lulu akitokaga na huyu babu da demu kilomita zimesoma, sijui maana gani.
Yakaja akasema kwamba kupaniki kama kote, anasema she can even poison fans. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wanamuitaga Queen of Comeback, lakini hapa kapaniki bwana. Tatizo anaonaga sifa kujibu komenti zao waja ili atrend, lakini hapa katrendisha range ya Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi na wewe bwana, Lulu anakuumizaga kichwa sana. Yaani sijui ni umeshindwa, maana unaonesha kabisa chuki waziwazi. Tatizo alikuzidi kete akakufanya utumie mabomu yote, sasa hivi huna cha kumwattack tena nacho. Mwingine pia akaja akasema na wewe ukue mtu mzima bwana, lakini unakuwa kama mtoto. Kwa sababu kwamba nini ambacho amekifanya kwa Hamisa Mobetto? Please Mange Kimambi, hebu tuambie. Akaja akasema kwamba nimekumbuka kumbe hawa ni wake wenza, alianzaga Hamisa. Akaja akasema ila Mange Kimambi anamchukiaga tu Lulu kama anavyo amchukia Zazi Swedi, sijui alikoseana nini walai. Sasa hadi kumfufua Captain Komba kwa lipi sasa? Kwa hiyo Lulu akae kimya kwa hiyo kejeli sometimes unapitiliza bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba usifute kwanza, iache masaa 24 iendelee. Anasema kwamba sisi wasoma comment tujue mambo ya home girl. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi mimi nakukubaligi sana, ila vitu vingine jifunze vikupite tu. Hapa Lulu anakosa gani? Mbona na wewe unaonesha chuki yako hadharani? Sio fair kabisa Mange Kimambi, achana na Lulu. Mbona kama vile nao umetoka kwa Wema Sepetu unahamia kwa Lulu. Achana naye bwana jamani. Mtu asiposti mtoto wake jamani. Basi ngoja na wewe siku mposti Kenzo alafu mtu alete habari za ex wa baba Kenzo. Yakaja akasema yeye aliposti mtoto siku ya birthday yake, mwingine naye sijui akatafuta ugomvi akamwambia maneno yasiyostahili. Watu hawajui kuna mwenye anapenda gari, kuna mwingine anapenda vitu vingine. Anasema kila mtu apende mambo yake jamani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.